Mama mjamzito anaweza akampa mwanae kisukari. Unajua kisukari ni ugonjwa ambao unarithiwa. Yaani kama baba yako alikuwa nao au mama yako alikuwa nao, wewe kama mtoto unaweza ukapata. Kwa mama mjamzito anaweza akapata mtoto ambaye baadaye akapata kisukari. Kwa hiyo kisukari kinarithisha na kinaweza kikapita hivyo. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu cha kufahamu hapa sio hicho. Mimi ninachotaka zaidi hapa kizungumzia ni kwamba mwanamke mwenye kisukari cha mimba anatakiwa ahakikishe kwamba ile sukari yake imetambulika, kwa maana ameattend clinic na anapata dawa za kucontrol ile sukari kwa sababu zifuatazo. Sukari katika mimba inaweza kuleta madhara kwa mtoto na kwa mama. Kwa mtoto inaweza kusababisha mtoto akazaliwa kabla ya wakati, tunaita premature delivery. Au mtoto akawa mkubwa akatoka, tunaita macrofetus, mtoto akatoka mkubwa sana. Na anapotoka mtoto mkubwa anaweza huyu mtoto akapata kitu tunakiita hypoglycemia, yani akawa sukari yake ya mwili inashuka sana kwa spidi. Kwa akahitajika kulazwa kwa ajili ya kuwa managed kwa kipindi kile. Lakini pia mtoto huyu mkubwa akiwa mtu mzima anaweza sasa akadevelop au akapata ule ugonjwa wenyewe sasa wa kisukari. Lakini sio hivyo tu, mtoto ambaye ana hii hali pia wakati mwingine akizaliwa anapata shida ya kupumua. Kwa mama akiwa mjamzito na ana kisukari, lazima awe attended, na ndio maana zile kliniki zote za wajawazito. Kwa hiyo anatakiwa attended kwa sababu ili kuweza kumlinda yule mtoto. Na tumeshasema kwamba mtoto anakuwa mkubwa. Kwa hiyo hapo sasa tunaona madhara ambayo mtoto mkubwa anaweza kumsababishia mama yake. Mama mjamzito anabeba mtoto ambaye ni mkubwa, macrofetus, anaweza akapata shida kwenye kujifungua kwa sababu mtoto mkubwa anahitaji njia iwe kubwa zaidi. Kwa akitoka mara nyingi anasababisha madhara ambayo yanaweza yakamuumiza yule mama, akamchana. Wakati mwingine madaktari wanaweza wakaamua kufanyia upasuaji. Kwa kesi za upasuaji au kujifungua kwa njia ya upasuaji tunaita cesarean section zinakuwa zinaongezeka kwa sababu mtoto amekuwa mkubwa sana na mama hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini pia inaweza kumsababishia mama akapata postpartum hemorrhage, yani akatokwa na damu sana baada ya kujifungua. Kwa story bado ni nyingi sana hapa, lakini itambulike kwamba kisukari cha mimba ni muhimu sana kufikisha kliniki. Ni muhimu sana mwanamke mjamzito kwenda kliniki mara tu gunduapo kwamba wewe ni mjamzito. Ukifanya tu kile kipimo chako cha UPT ukaona kwamba wewe ni mjamzito, anza kliniki. Ili wakupime sukari, wakupime pressure, wakupime uzito wa mwili, wakupime damu, waone kama una malaria, una UTI, waangalie kila kitu ili wahakikishe kwamba mimba yako inafuatiliwa katika njia sahihi. Kisukari ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kusumbua sana katika ujauzito. Kwa sababu pia yanaweza kapelekea kupata pressure ya mimba. Na ile pressure ya mimba tushaizungumzia. Kwa hiyo mambo yake ni mengi sana.